Sana. Bwana, nyimbo zako zote ni kali nzuri sana. Ule ulifanya na Guardian Angel, umeimba naye nyimbo nyingi sana sana sana, mpaka nashindwa nichague upi pia.
Nyimbo nyingi sana. Eh, eh,
Upi unaupenda wewe zaidi ulioimba na Garden?
kuna nina wimbo unaitwa Unaweza, Jipende, Moyo Wangu, Hapa Kwetu, Lango.
Unaweza, Jipende, Moyo Wangu. Oh yes. Lango. Hebu basi imba hata mmoja ulioimba na Guardian Angel isikie.
Chagua moja.
Lango, sasa mimi unaniuliza nichague.
Lango.
Mimi nitadili na lango.
Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake.
Wewe. Hapo. Aya. Tuingie langoni jamani. Hey.
Lango, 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 lango la mbinguni li wazi.
Hapo. Hapo. Mwendo wa lango tu. Aya. We, ukishindwa kuimba hata na lango basi. Hey, safi sana. Ni wimbo ambao umetembea sana.
Kabisa.
Ukizitazama nyimbo zako zote zilizotoka, wimbo gani unaongoza kwa kufuatiliwa zaidi?
Mm. Kwa collaboration sama zangu mwenyewe ama zote kwa ujumla utakuwa wimbo unaitwa Moyo Wangu ambao nimefanya na Guardian Angel.
Zote tu kwa ujumla ni. Unafuatiliwa sana eh?
Yes, na zaidi ya milioni 2 kwa miezi 3.
Wow. Hey. I say, safi sana. Na huwa una tabia ya kuingia kwenye YouTube channel yako mara kwa mara?
Labda kupost.
Kupost back eh?
Sasa hivi nawapa kitu, nawapa kitu. Tunapenda sisi kama wanamuziki, hata wewe ukifanya kitu unapenda kuona kwamba ina grow ya.
Yeah.
So kuna ile wakati ambao unatamani kwenda kuona kwamba kama wimbo wako unafanya vizuri ama nini.
Kabisa kabisa.
Siku hizi nimetoka kwenye ninaweka pale na wabariki, next narudi naweka pale.
Okay. Ndio.
Manager ndio anang'ang'ana na mambo ya inafanya aje.
Hiyo shughuli ya manager hiyo. Wow. Safi sana. Ukiangalia dashboard ya YouTube channel yako, ni taifa gani linaongoza kumfuatilia DJ Kezz?
Kenya, Tanzania.
Okay. Safi sana.
Ikifuatana.
Wow.
Yeah.
Kuna safari yoyote hivi karibuni ya kwenda barani Ulaya ama Amerika ama nchi za mbali?
Mwaka huu unaokuja, tuna plan kuwa na tour 3, ya kwenda Arab Emirates kule Dubai, ya kwenda Australia na kwenda USA.
Oh yes. Amazing. Eh? Asante. Wewe hatari.
Yes. Yes.
He, mjipange.
Yeah, so kama kuna mtu ambaye ana watch kule, tunakuja.
Anakuja. Tunakuja.
Tunakuja.
Mpaka Uarabuni.
Mpaka Uarabuni.
Tunaimba Kiswahili chetu au na Kiingereza.
Injili tunaipeleka kila mahali.
Asante.
Na nyimbo za Kiingereza pia.
Wow, amazing.
So yeah.
Najua hiyo lugha umeimeza ya kwako. Unatema yai.
Kwangu hivi.
Okay, sawa. Vipi shows? Unafanya shows mbalimbali?
Nafanya shows kabisa.
Okay.
Lile wazo tulilokuwa nao lazima tutaipiga.
Muhimu.
Hapa Tanzania hapa lazima tutaipiga.
Ndio, amazing sana.
Na tutawa invite waje.
Asante.
Ila shows Kenya nimezipiga kweli, shows za ku DJ, shows za kuimba, na zingine hata ambazo ninazicombine zote pamoja na DJ kisha naimba kwenye show moja.
Ndio, ndio. Oh yes.
So shows tunazipiga kabisa.
Okay, sawa. Watu wanaweza kuwa wameshtuka bana, kuna wazo, kuna tumewaacha kutrain watoto wa kike kwenye masuala ya DJ. Huu mpango kwanza tuanzie kwa pale pale Kenya. Unafundisha watu DJ?
Sifundishi mimi mwenyewe, ila nina shule ambayo ninafanya kazi nayo wakati ma DJ wanani reach out na wa lead kwa shule hiyo.
Oh yes.
It's Swag Sound DJ Campus.
Okay. Okay.
Yes.
Mtoto wa kike kucheza cheza na madiski. Kuna baadhi ya watoto wa kike wanaona kama kazi ngumu sana, kazi ya kiume. Cheki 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 kiume. Wewe imekuwaje rahisi? Umeingia kwa mtoto wa kike unakuwa DJ.
Kuna vitu ambavyo ni talanta Mungu anakupa wewe mwenyewe.
Oh yes.
Alafu kuna skills ambazo una learn ili ziweze kufanya talanta hiyo yako iwe ya bora na ya zaidi, eh?
Sawa sawa, ndio.
So ukipata mtoto wa kike ambaye ana talanta ya ku DJ, unasikiza ngoma unatamani, unajua hata kwenye simu yako unajua wimbo upi unaingiana na wimbo upi, basi unaona una hiyo talanta.
Oh yes.
Ukipata tu shule, huo ni mtu anayeweza kubobea sana.
Amazing.
Anaweza.
Wow, jamani, watoto wa kike inawezekana mambo
Inawezekana kabisa, inawezekana.
msiogope, usipende mambo rahisi rahisi. Hebu tuongelee hapo kwenye urahisi. Wanawake wengi bana wanapenda kitonga.
Tungani.
Yani mseleleko.
Nini?
Rahisi, mambo mepesi.
Oh.
Yani hataki kuumiza akili yake.
Lazima uumize akili yako.
Kama wewe unafanya unalima,